Sasa iko hivi, kuna mtu kwenye maisha unaweza ukamwamini kiasi kikubwa sana, sio? Kuna wakati hata mambo makubwa makubwa ukamshirikisha, yale ambayo watu wengine unaogopa nikiwaambia hawatalielewa hili swala. Unamshirikisha na mipango, unamshirikisha hata vitu fulani. Kuna wakati unamwambia hata maelekezo magumu ambayo unajua hili jambo ni gumu, lakini unaamini atafanya nini? Atafanya. Kuna wakati mwingine amefanikiwa kufanya, lakini siku atakapokuja kufanya kinyume, yani kitu cha ajabu ambacho hukukitegemea atakifanya, kuna namna fulani mtazamo wako huo unabadilika juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mtazamo wako huo unabadilika juu yake kwamba hata wewe, yani ukisikia mtu anauliza hata wewe, yani ni kwamba hicho kitu hakukitegemea kwa mtu husika. Sasa ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Kuna namna huwa anatuweka kwenye grade ya kutuamini. Ukisoma kitabu cha Ayubu, anamwambia Shetani, umemuona mtu wangu? Yaani Mungu anajivunia Ayubu kwamba umemuona mtu wangu. Mpaka Shetani mwenyewe anasema ni kwa sababu umembariki. Sasa si ajabu kuna wakati Mungu anajivunia wewe, umemuona mtumishi wangu Given. Anamwambia Shetani, kuna viwango ambavyo Mungu amekupatia. Sasa siku unakuja kufanya vituko. Unakuja kufanya vituko. Manake yeye aliamini kwamba wewe huwezi kufanya hicho kitu, lakini unakuja kukifanya. Hata adhabu yako inaweza ikawa ni kubwa zaidi kuliko yule ambaye alikuwa haaminiwi. Wewe uliyemwamini Mungu na kuacha dhambi na kuona zinanuka, pindi unapozirudia au unaporudia makosa, adhabu ya Mungu, kwanza hasira ya Mungu inawaka zaidi.